الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ويقول الله تبارك وتعالى: ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza na kuhusieni ndugu zangu katika imani, waja wa Allah, pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani ufaulu wa kweli unapatikana kwa kujishikamanisha mja na kumcha Allah tabaraka wa taala. Walihadha qala Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza. Na kwa sababu hii amesema Allah tabaraka wa taala kwamba hakika wanaofaulu wale wenye kujishikamanisha na kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, yauma Allahu yajma'u al-khalaiq yauma al-qiyama, siku ambayo Allah tabaraka wa taala atawakusanya viumbe siku ya Kiyama, wa mwanzo hadi wa mwisho. Liyajzia alladhina asau bima amilu wajzia alladhina ahsanu bilhusna, na lengo ni kwa ajili ya kulipwa wale ambao wamefanya maovu, kulipwa kulingana na maovu waliyofanya. Kadhalika siku hiyo watalipwa wale ambao wamefanya matendo ya kheri, watalipwa pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, enyi watu mcheni Mola wenu. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'adhim. Allah anasema hakika mtetemeko wa kiyama ni jambo lilokuwa zito. Asema yauma tarawunaha, siku ambayo watu watakiona kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kitazaa kila ambacho kimebeba ujauzito wake. Siku ni nzito, siku ambao Allah tabaraka wa taala anaeleza ya kwamba siku ambayo mja atakiona kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Siku ambayo mwenye kunyonyesha aliyebeba ujauzito atauzaa ujauzito wake kabla ya muda wake, na siku ambayo utamuona mtu ambaye ananyonyesha atakuwa katika hali ya kutahayari.
Katika hali ya mshangao kulingana na uzito wa siku iliyokuwa nzito, siku ya Kiyama. Lakini pamoja na uzito wa siku hii, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi imewekwa ofa kwa watu saba, watu ambao watakuwa na sifa hizi za watu hawa saba watapata kivuli chini ya arshi ya Allah tabarak wa taala, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah tabarak wa taala na moyo uliosalimika, moyo uliokuwa safi kutokana na maasi mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi, watu wa sampuli saba Allah tabarak wa taala atawafinika katika kivuli chake, yauma la dhillu illa dhilluhu, siku ambayo haitokuwa na kivuli, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo haitokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabarak wa taala. Watu hawa saba watapata kivuli cha Allah tabarak wa taala, na hii ni ofa kwa watu hawa saba ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtaja wa kwanza miongoni mwa watu hao, akasema imamun adilun, ni kiongozi aliyesimamia uongozi wake kwa uadilifu. Huyu ni mtu wa kwanza katika watu saba ambaye atapata kivuli cha Allah tabarak wa taala, kiongozi ambaye alisimamia uongozi wake kwa uadilifu, huyu atapata nafasi ya kivuli cha Allah tabarak wa taala. Lakini mtu wa pili, shabun nashaa fi ibadati llahi tabarak wa taala, ni kijana ambaye amekuwa ameleleka katika kumwabudu Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu katika imani, kijana ambaye amekuwa katika makuzi ya kumwabudu Allah tabarak wa taala, huyu atakuwa ni miongoni mwa ambao watapata ofa hii ya kuwa katika arshi ya Allah tabarak wa taala, kuwa katika kivuli cha arshi ya Allah tabarak wa taala, siku ambayo utamuona mtu amelewa lakini hakulewa, ni kulingana tu na adhabu ya Allah tabarak wa taala ilivyokuwa kali. Lakini kijana ambaye ameutumia ujana wake vizuri, amejitahidi na kujipinda katika ujana wake katika kuyafanya yale ambayo anamridhisha Allah tabarak wa taala, basi kijana huyu siku hii iliyokuwa nzito atakuwa ni mwenye kupata kivuli cha Allah tabarak wa taala. Na ujana ndio sehemu ya mtu ana nguvu na anaweza kuyatekeleza yale ambayo hawezi kuyatekeleza mtu mzima. Kwa hiyo nafasi ya ujana mtu anapoitumia vizuri, akawa ujana wake ameutumia katika kumwabudu Allah tabarak wa taala, faida yake ni siku ya kiyama yeye kupata kivuli cha Allah tabarak wa taala. Lakini mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mtu wa tatu ni ule mtu ambaye qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, moyo wake umependezeshwa na kuwa ni mwenye kudumu katika nyumba za Allah tabarak wa taala. Moyo wake una mapenzi na nyumba za Allah tabarak wa taala. Qalbuhu mu'allaqun bil masajidi. Ndugu zangu katika imani, tutizame sehemu hii ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kijana ambaye qalbuhu mu'allaqun fil masajidi, nyumba ambazo Allah tabarak wa taala ameamrisha ziimarishwe na litajwe ndani ya nyumba hizo jina la Allah tabarak wa taala asubuhi na jioni, nyumba ambazo Allah tabarak wa taala ameamrisha zisimamishwe swala ndani yake, akawa kijana huyu anajidumisha na kujifungamanisha na nyumba ya Allah tabarak wa taala. Kijana huyu ofa yake atakayopata mbele ya Allah tabarak wa taala siku hii iliyokuwa nzito, basi ni kupata kivuli cha Allah tabarak wa taala. Sura ipo kinyume. Leo ukitizama hali ya umma ilivyo, vijana wamejishughulisha na vitu ambavyo havina manufaa kwa wao, mambo ambayo Hayana faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vijana leo ndio ambao wanatumia nafasi za kuimarisha mambo ya haramu, na wala si kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza ofa hii ya kwamba kijana ambaye qalbuhu muallakum bil masajid, moyo wake umefungamanishwa na nyumba ya Allah tabaraka wa taala, hayuko hivi, lakini wakati wote utamkuta yuko kwenye mambo ya muharramat, mambo ambayo hayana faida katika maisha yake, mambo ambayo ni hasara kwake yeye. Huyu ni mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao watapata kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ambayo haitokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu wa aina saba Allah tabarak wa taala atawafunika katika kivuli chake siku ambayo haitokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabarak wa taala. Tumemtaja mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Lakini kadhalika mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye amekuwa na ameleleka katika kumwabudu Allah tabarak wa taala. Kadhalika mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia wa rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajidi, na mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa kwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawi ni mwenye kuichukia nyumba ya Allah tabarak wa taala, anakuwa ni mwenye kudumu katika nyumba za Allah tabarak wa taala, katika kufanya ibadati mbalimbali, kufanya adhkari, kuswali na mambo mengine, kinyume na wale ambao muda wao na wakati wao wanaotumia katika mambo ambayo yanamuuzi Allah tabarak wa taala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutaja watu saba, akasema mtu wa nne, warajulani tahabba fillahi, na watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Hawa watu wawili wamependana kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, hawajapendana kwa ajili ya mpira kwamba ni Simba na Yanga, hawajapendana kwa ajili wao ni kabila moja, sijui ni fulani na fulani, hawajapendana kwa ajili ya mambo ya kipuuzi. Watu wawili ambao tahabba fillah, wamependana kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, ijtamaa alayhi, wanakusanyika juu ya jambo lao hilo la kupendana kwao juu ya Allah tabarak wa taala. Hawana ambacho wanakusanyika kwacho isipokuwa wanapokutana na wanapokuwa pamoja watu hawa wawili, basi wanakutana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watafaraka alayhi, na wanapoachana hawaachani huku ni wakiwa ni wenye vifundo kati yao, hawaachani huku wakiwa ni wenye kupeana maneno mabaya kati yao, wanaachana katika juu ya kuachana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakuwa wamependana kwa ajili ya Allah, wakiwa jambo lao nakuwa ni kwa ajili ya Allah, na wakiachana wanaachana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wawili hawa ambao tahaba fillahi, wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukusanyika kwao, kuwa pamoja kwao, wanakuwa pamoja kwa sababu ya mapenzi yao waliokuwa nao kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, na pindi wanapoachana wanaachana kwa sababu ya mapenzi yao waliokuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni fursa na ni neema na ni faida ya watu ambao wanapendana kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Na haya ndiyo mapenzi ambayo tunatakiwa watu tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo mapenzi yenye faida, hayo ndiyo mapenzi ambayo yana manufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si kupendana kwa ajili ya mambo ya munkarati, kupendana kwa ajili ya mambo ya kipuuzi, mambo ambayo hana faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo sio jambo ambalo litakupa manufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja mtu wa tano baada ya kumtaja mtu wa nne ambao ni watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuachana kwao, kukusanyika kwao na kuachana kwao, wanaachana na wanakusanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamtaja kwamba ni mtu ambaye rajulun da'athu imra'atun, ni mwanaume ambaye da'athu imra'atun, ameitwa na mwanamke, dhatu mansibin wa jamalin, mwanamke mwenye nafasi nzuri, ima kimali au kicheo. Lakini kadhalika mwanamke huyu sifa yake ya pili ni mwanamke ambaye ni mzuri, amemuita kwa ajili ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini majibu yake faqala inni akhafu Allah, akasema mimi ninamwogopa Allah tabarak wa ta'ala. Huyu ni mtu wa tano ambaye siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kutunukiwa kivuli cha Allah tabarak wa ta'ala, siku ambayo haitokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalik mtu wa sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu ambaye ametoa sadaka, sadaka ambayo alivyoitoa sadaka hiyo, fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka ukawa haufahamu mkono wake wa kushoto, ma tunfiqu yaminahu, kile ambacho kinatoa mkono wake wa kulia. Maana yake sadaka yake hii anaitoa kwa kuificha, hatoi kwa ria ili watu wamuone kwamba yeye ni mwenye kutoa. La, anaitoa hali yake, moyo wake ameutakasa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtu ambaye siku ya Kiyama atapata kivuli cha Allah tabarak wa taala, siku ambayo haitokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabarak wa taala. Lakini mtu wa mwisho ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtaja katika watu hawa saba ambao watapata kivuli siku ya Kiyama ni rajulun dhakara Allah khalia, ni mtu ambaye amemtaja Allah tabarak wa taala akiwa faragha, fafadat ainahu, na baada ya kumtaja Allah tabarak wa taala yakabubujika machozi macho yake. Amemtaja Allah tabarak wa taala, hakuna mtu aliyemshuhudia sehemu ambayo ametulizana akiwa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini dhikri yake ile na kumkumbuka kwake Allah tabarak wa taala kule kukampelekea mpaka machozi yake, macho yake yakabubujika machozi. Huyu ni katika miongoni mwa watu ambao siku ya Kiyama watapata kivuli cha Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah tabarak wa taala atufunike na kivuli chake siku ambayo haitokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake, siku ambayo ni nzito, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Na nafasi pekee ya kufanikiwa juu ya haya ni kujishikamanisha na haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yataja katika hadithi hii, ili tuweze kuruzukiwa kivuli cha Allah tabarak wa taala siku iliyokuwa nzito. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma adhillana bidhillika yawma la dhilla illa dhilluk. Allahumma adhillana bidhillika yawma la dhilla illa dhilluk. Allahumma arzuqna khashyatik. Allahumma arzuqna khashyatik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya